Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu, kitaani kwetu, ligi yetu, kivyetu vyetu.
Kwa jina naitwa Jamal Mwambeleko, mchezaji wa Singida, na nipo na baadhi wachezaji wa Singida hapa tukiwa kama kwenye genge moja hivi la kuhojiana na maswali na baadhi ya stori mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana. Nipo na baadhi ya wachezaji hapa kama nilivyosema. Kagoma, Kissu, Rajab Zahir, Rubinda Mundia, Tiba na wengine ambao Elisha na Kennedy namuona yupo hapa. Kwa hiyo karibuni sana katika kipindi chetu hiki kifupi, lakini tutakuwa tunajuzana mambo mbalimbali ya mpira na ambayo nje ya mpira. Kwa hiyo karibuni sana. Na nianze na ndugu yangu hapa. Nitambulishe.
Kwa jina mimi naitwa Tiba John, ni mchezaji wa klabu ya Singida United.
Tiba John.
Yeah.
Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Unaionaje Singida?
Naiona vizuri, ni changamoto mpya ya timu kwa sababu ndio timu yangu ya pili Singida United, kwa hiyo nimekutana na watu wapya, marafiki wapya. Kwa hiyo timu naiona nzuri kabisa kuelekea msimu wa ligi kuu unaofuata.
Ulitoka Ndanda
Nimetoka klabu ya Ndanda FC.
na umekuja Singida.
Ya msimu huu.
Mazingira yapoje?
Mazingira yako tofauti kwa sababu klabu ya Ndanda na klabu ya Singida ni klabu mbili tofauti. Kwa sababu ya wachezaji waliokuwepo tofauti, yani klabu ya Ndanda na klabu ya Singida ni wachezaji wao wanatofautiana, kwamba huku katika klabu ya Singida kuna wachezaji wenye majina kidogo na wenye uwezo wa juu tofauti na kule Ndanda. Ila mpira ni ule ule.
Okay, vizuri sana. Tuache kidogo mambo ya mpira ya Singida na Ndanda. Sifa kubwa sana ya Mtwara kule ni nini?
Sifa kubwa ya Mtwara ni korosho.
Unaniongopea, mbona sikia kuna wanawake wazuri sana.
Amna bana kiki. Sifa kubwa kabisa ya Mtwara kule, Mtwara kuchele wenyewe wanavyoita ni korosho. Ndio kitu kikubwa kabisa, ndio sifa kubwa sana inayotambulika kule Mtwara. Hayo masuala ya wanawake kawaida sana. Ukipewa msichana kule wa Kimakonde mwenyewe utafurahi na roho yako.
Kwa hiyo unaweza ukatoka mkoa wote na ukafika Mtwara na ukasahau kwenu ulipotoka.
Usirudi kabisa, ukakaa kabisa huo mwaka mpaka mwaka wote utaisha, ukasahau nyumbani kabisa.
Haya, Rajab Zahir. Najua una mke. Mama nani anaitwa?
Mama Nasri anaitwa.
Una mke na watoto?
Yeah, na mke na watu, na mke na mtoto mmoja.
Watoto wangapi? Watoto?
Mtoto mmoja.
Kuna kipindi fulani wewe pia uliishi Ndanda, uliishi Mtwara kule. Maisha ya kule unaonaje?
Maisha ya Mtwara na ya wapi?
Na hapa Singida ambapo upo sasa hivi.
Sasa hivi niko Mwanza. Maisha ya Mwanza na ya Singida ni vitu viwili tofauti.
Tofauti yake kubwa hasa ni nini yani?
Hapa Mwanza ni mji mkubwa tofauti na Ndanda ni mji mdogo ambao unaweza ukazunguka kwa zaidi ya masaa mawili ukajikuta umetokezea pale pale.
Na Mtwara?
Ndio Mtwara nauzungumzia mji mdogo, unaweza ukazunguka Mtwara ukaukuta pale pale masaa mawili tofauti na hapa Mwanza. Mwanza ni mji mkubwa.
Sawa. Ulikuwa Ruvu Shooting msimu uliopita na msimu huu upo katika klabu ya Singida. Una maneno gani kwa mashabiki wa Singida labda na wana Singida wote kwa ujumla?
Maneno yangu nilokuwa nao ni kile ambacho nimetoka nacho kule nikija kukiendeleza hapa. Kwa hiyo tuna imani kabisa na timu yetu, sisi tuliokuja na waliokuwepo tutapata kitu ambacho tunakitafuta.
Watu wa nje au mashabiki wanasema sifa yako wewe kubwa sana moja ni kucheza rafu nyingi sana, rafu nyingi sana, yani chuma kwa chuma. Na huku ulipo ni timu ambayo inacheza, inaonekana inacheza cheza. Unawaambiaje mashabiki, utaendeleza chuma ama vipi?
Kwanza hao watu ambao wameongea swala hilo ni hawanijui mimi vizuri. Ni mtu ambaye siwezi kucheza rafu kabisa. Kwa hiyo mimi nacheza vile ambavyo najua mimi, tofauti na wao ambavyo wanaongea. Na msimu mzima wa ligi naweza nikapata kadi moja au mbili za njano. Kwa hiyo siwezi kucheza rafu.
Tiba ameguna kule kwamba hilo ni jambo ambalo
Tiba mimi ni kapteni wake, anaamini hilo swala. Sijawahi mimi kupewa kadi nyekundu wala njano Mtwara. Muda wote sijawahi.
hata kusababisha penalty katika maisha yako yote ya mpira.
Shangu nishatoa penalti zaidi ya mbili.
Penalty zaidi ya mbili.
Zaidi ya mbili.
Penalty zaidi ya mbili.
Penalti zaidi ya mbili.
Kwa hiyo ligi na mechi tuseme 20 na au 19. Kwa uwiano wako wewe ukijitazama unaweza kusababisha penalty ngapi na red ngapi?
Siwezi kutoa penati wala red card kwa sasa hivi. Akili yangu ishakomaa sasa hivi tofauti na zamani.
Lakini sifa ule ulikuwa ni utoto
Utoto enzi zetu tunacheza mimi na wewe, zile kocha yetu Jumanne Chale tunabishana naye atufukuza tunarudi, ile shaishi.
ya maisha yale. Haya, huyo ni Rajab Zahir. Nipo na Yusuph Kagoma. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh Kaifa.
Kaifa alhali? Twaib.
Twaibu.
Twaib iliat.
Sheikh hapo baba. Niambie.
Mambo vipi?
Hali inakuwaje?
Poa. Ulikuwa msimu uliopita Singida hapa.
Ndio.
Na unaionaje Singida?
Timu iko vizuri sasa hivi. Timu iko vizuri.
Unatumia Instagram?
Instagram natumia.
Tofauti na Instagram na mtandao gani?
Labda WhatsApp.
WhatsApp tu. Unaweza kuhitaji namba yako hadharani?
Ya WhatsApp?
Kwa nini?
Basi tu siwezi kuitaja.
Sababu kubwa yani ambayo inaweza kufanya usitaje namba yako hadharani nini?
Aspendi tu watu wengi wawe na namba yangu.
Kwa hiyo ina maana upendi marafiki wewe.
Inategemea marafiki wa aina gani.
Marafiki gani ambao unawapenda?
Wastaarabu wenye tabia nzuri.
Wastaarabu na wenye tabia nzuri.
Ya.
Hapa wote tuliokaa hapa wote wana namba yako?
Sina hakika.
Hebu hitaji namba yako hadharani. Kwa hiyo wasikie.
Mwenye kuhitaji namba yako utanitafuta nitampatia.
Haya. Msimu uliopita mlifanya vizuri. Sawa eh? Na msimu huu mnaenda mna baadhi ya wachezaji wapya na wageni wa kutoka nchi labda mbalimbali. Unawaambiaje mashabiki labda wa Singida na wanaopenda mpira kiujumla kwa nchi ya Tanzania?
Mashabiki wa Singida na waahidi vitu vizuri zaidi ya vilivyopita msimu ulioisha. Kwa sababu sasa hivi watu wamesajili watu ambao wako vizuri. Wanakujua nini wanafanya katika msimu huu. Kwa hiyo naamini timu itafanya vizuri.
Unahisi Singida inaweza ikachukua ubingwa?
Ya, inawezekana.
Inawezekana. Sababu kubwa.
Sababu kubwa haina watu waliosajili.
Okay. Kwa hiyo aina ya watu waliosajili na kushawishi hiyo kuona Singida inaweza ikafika mbali kwa msimu unaokuja.
Ndio.
Hapo hapo pembeni hapo na beki ambaye amesema, nadhani umejua, unakumbuka alichosema.
Kipi? Kaongea vingi.
Amesema ligi nzima anaweza kusababisha penalti zaidi ya 2 na kadi nyekundu zaidi ya 2, na huyo ndo beki ambaye so far mwalimu anaweza akawa anakuja anamtegemea.
Kakanusha, lakini anakuambia mwanzo alikuwa hajakomaa, ila sasa hivi kakomaa, hawezi kutoa penalti.
Afu hizo penati za akademi sio za ligi kuu.
Kuna penalti za ligi kuu na penalti za akademi.
Na akademi za akademi.
Kwa hiyo huwezi kutoa penalti.
Ligi kuu sijawahi kutoa penati. Akademi nimetoa penati na kadi nyekundu akademi.
Kadi nyekundu. Lakini Tiba kule amekanusha hii.
Muulize ni mechi gani ambayo mimi Ndanda kama kapteni nimepewa kadi nyekundu wala kupewa kadi tatu za njano nikapumzika.
Tiba, una ushahidi?
Ngoja nimfichie siri kidogo.
Mwambie aseme hadharani. Aseme hadharani zaidi ya majeraha na kupumzika, sio kwamba kupewa kadi nyekundu wala kadi za njano.
Kwa sikumbuke mimi mechi gani wewe ulishawahi kupata kadi nyekundu, lakini nishawahi kushuhudia kupata kadi nyekundu.
Kwa mimi na wewe wadogo tunacheza akademi.
Sio wadogo, tulikuwa wakubwa kabisa.
Kwa sijawahi kupata nyekundu.
Haya bwana, nipo na Kisu. Mambo vipi?
Safi vipi?
Wewe ni shabiki wa Golden State Warriors?
Ah, nampenda Stephen Curry.
Stephen Curry. Tofauti na Curry?
Ah, mna mwingine. Huyo ndo mtu wangu.
Ndio mtu wako. Danny Irving.
Ah, hapana, yaani mimi ni huyu mmoja tu, wengine wote si.
Wewe ni Warriors kweli kweli.
Ah, sio kweli kweli, na mtu mmoja tunamkubali.
Bwana ukifika
Unafuatilia lakini basket.
Kiasi.
kitu hapa nafanya mara moja.
Sio sana, kidogo.
Kipindi hiki hujafuatilia tena basket.
Ah, sifuatilii, namkubali tu mjomba, naangalia highlights zake.
Kwa tofauti na basket wewe unapenda mchezo gani?
Da, sport na basket, football.
Anakuja sasa, unisubiri
Football.
Ndo napenda zaidi.
Kwa sababu inakulipa ama ni kwa sababu tu unafanya moyo unapenda?
Ah, kwa sababu naipenda pia na ni kazi yangu. Yaani napenda vyote vyote. Ni mshabiki wa mpira bado napenda sana mpira kwa sababu ndo kazi yangu.
Okay. Wewe ni kipa ambaye watu wengi sana wanakufahamu. Na sifa ya makipa nyinyi wenyewe mnajua mna sifa gani?
Aise, sijui.
Hujui makipa ana sifa gani?
Ah, sijui. Labda unisaidie.
Niseme?
Ah, sema sema ruksa.
Hamna, anakuja.
Unasema makipa anajua sana kupenda.
Ah, sina uhakika. Siwezi kuwasemea wengine, lakini huenda ikawa hivyo, ila siwezi kuwasemea wengine.
Wewe ushawahi kuonga?
Shai kuonga?
Hamna, nitakustua sawa.
Ah, sana tu.
Unaonga?
Sana.
Nitakustua sawa.
Kiwango chako cha kuonga ni kipi yani?
Siwezi kukutajia.
Nitakustua.
Lakini vitu gani unapendelea sana kuonga?
Kulingana na uwezo wangu, siwezi kukuambia jamani.
Pesa.
Haya, ndio nafanya hivyo kwenye hela.
Na bado uko posta huko ushamaliza ukifika.
Kwa unaonga sana pesa.
Utakuwa ushamaliza.
Kiasi.
Haya, tuachane nayo. Unaionaje Singida msimu unaokuja?
Singida ni timu nzuri na sasa hivi ndivyoona damu changa zimekuwa nyingi, afu pia kuna wachezaji wazuri wengi. Ukikaa ukiangalia squad ilivyo mwenyewe unajua kuna kitu naenda kukifanya.
Kuna mchezaji yote ambaye wewe ulitamani sana aje hapa na hajaja?
Ambaye hajaja nitamaniaje?
Yaani timu ulipenda sana imsajili lakini imeshindikana.
Ise jamani.
Hata Ulaya huko, hata wapi, lakini ndo hajafika hapa.
Hapa
Yaani sio tu hapa wa Tanzania, yaani hata wa nje huko duniani wapi, kokote.
ambaye nilitamani nicheze naye Singida. Nilikuwa natamani siku moja nicheze na mdogo wangu timu moja.
Mdogo wako mwenyewe ambaye yupo wapi?
Uko biashara sasa hivi.
Biashara. Ipo ligi kuu biashara.
Ndio.
Kwa utakutana naye.
Nitakutana naye vile.
Anaitwa nani?
Leni Kisu.
Leni Kisu. Naye ni kipa?
Yeye ni center back.
Center back. Okay. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, siku moja utacheza naye. Kennedy.
Naam.
Habari.
Salama.
Mambo vipi bro?
Fresh.
Nasikia wanawake wa kizungu wanapenda sana rasta.
Sio kweli.
Ngoja nikae. Wanawake wa kizungu wanapenda sana rasta.
Sio kweli. Ni maneno tunayosikia lakini ushathibitisha wewe.
Mimi nishawahi kuona Zanzibar.
Wapi? Sio kweli.
Kwa nini wewe uliamua kuweka hizo style ya nywele?
Nilipenda tu.
Ulipenda?
Kwa sababu napenda nywele.
Napenda nywele.
Hata tangia nipo shuleni walimu kuhusu nywele wamenipiga sana yani.
Maticha amekupiga sana.
Sana.
Hamna hata mwalimu alikuwa yani anajitahidi yani kukuwekea ubavu wewe kwamba jamani huyu anakiweka hivi nywele anakuwa mzuri.
Shule ya msingi walikuwa wananiwekea ubavu, ila nilipofika sekondari na mimi nilikuwa mtu mzima, sasa nikawa nawaeleza tu. Ndio hivyo.
Una Instagram?
Ninayo.
Hapo ulipo unayo simu?
Simu yangu ninayo hii hapa.
Inbox yako ipoje ya Instagram?
Inbox yangu ipo tu kama inbox unazo kama zingine au
Yaani chat yako ile conversation yako kubwa sana ile ni wanawake au wanaume?
na chat na mameni tu mimi si chat.
Una chat na wanawake sana.
Hamna, sio kwa kila mtu ana simu yake. Unajuaje kwamba leo mimi na chat na demu, na chat na mwanaume? Mimi hapa nimeshika simu yangu na chat na mtu yeyote naweza sawa, naweza nikachati naye.
Ngoja sikia, ngoja nikwambie. Hii simu yako sawa. Ukifuatilia Instagram nyingi sana za watu, sawa eh? Unaona kuna picha nyingi sana za watu wenye rasta. Sawa. Ushaelewa?
Zingine sio rasta, sio rasta kama zangu, wengine wapo.
Yaani hii ni style gani ya rasta?
Hii ni dread, sio rasta.
Ni dread na rasta ni tofauti.
Tofauti.
Kwa naweza nikawa na dread nisitwe rasta.
Ndio hivyo.
Sifa ya kuitwa rasta,
Sifa ya kuitwa rasta. Unajua rasta mtu ambaye hali nyama Jamaika kule.
wewe unakula.
Ukienda Jamaika nywele kama hizi lazima uzilipie.
Wewe unakula nyama.
Mimi nyama napiga fresh tu.
Lakini mbona hapo ambao ni rasta wana dread na wali nyama?
No, labda wanachanganya hivyo vitu wanachanganya. Rasta hali nyama, dread ya dread mtu labda kapenda tu muda wote anaweza kanyoa.
Okay, ngoja nikuulize swali. Mastaa wa kibongo si unajua wa kike?
Sifuatiliagi sana.
Wa kiume?
I say. Yani kwa kifupi tu mimi yani huwa sifuatilii sana mambo ya nani, sijui mastaa wa bongo nini. Hamna, huwa siwafuatilii
Wa Ulaya huko nje?
hizo changamoto.
Sasa wewe Kenny, wewe upo kundi gani? Yaani wewe hujui mastaa wa Bongo, hujui mastaa wa Ulaya wa wapi?
Mimi kundi langu sinalijua. Na wajua baadhi, sio kwamba wote kila leo ame nani star fulani nianze kufuatilia mambo yake, sijui anayofanya leo, sijui katoa nini, kesho sijui yuko wapi. Kitu ambacho kinani
Kwa kifupi unaona meisha.
umeona, ndo hivyo. Mimi nikishaona tu kwamba ati kaposti star fulani nitasoma maelezo yake, ana yuko wapi, yuko wapi, nachana naye.
Sasa wewe kitu gani na? Ngoja. Katika Instagram yako au mtandao wote mwingine unaotumia network, sawa?
Natumia WhatsApp tu. WhatsApp na Instagram ndo natumia.
Instagram utumia. Snapchat, Facebook.
Snapchat yenyewe hata sijui.
Hujui Snapchat?
Facebook zamani nilikuwa naitumia ila nimeshajitoa.
Okay, sawa, turudi katika Instagram yako wewe, sawa. Kwa siku ukifungua ile Instagram yako, msichana gani ambaye Lazima umtafute na uangalie afu uendelee na vitu vyako vingi. Yaani lazima ukiamka tu lazima utafute jina ta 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 ta. Leo kaeka hiki, afu unaendelea na mambo zako mengine.
Amna. Labda ungeniambia WhatsApp, labda na chat na mpenzi wangu fresh. Mister.
Kwa hiyo ni WhatsApp tu ambayo kwa siku lazima umtafute mchumba umpendaye.
Lazima nimpendaye, lakini yupo wewe mwenyewe.
Yupo peke yake? Hamna hata pembeni.
Na enjoy kabisa yeye mwenyewe.
Yeye peke yake yupo. Anaitwa nani?
Jina siwezi nikalitaja.
Basi ndongoneze yani.
Hamna, hata kama nikinong'oneza.
Sasa WhatsApp hatumii Instagram. Nadhani kuna watu watamtafuta.
Hamna.
Okay, sawa, turudi katika mambo ya mpira. Singida klabu ambayo imekuja muda mfupi kidogo naweza nikasema. Lakini imeweza kupushi na imeweza kufanya vizuri, watu wote ile worldwide wakaifahamu vizuri. Sifa Singida msimu hasa uliopita ule ilikuwa ni nini labda unaweza kutuambia?
Sifa ya Singida kivipi? Labda sifa yake,
Yaani sifa yake hadi ikafikia hadi hapa ambapo ipo hadi sasa hivi. Tokea huko ligi daraja la kwanza ikaja ligi kuu msimu uliopita na msimu huu pia kuelekea msimu mwingine huu. Unaionaje Singida na nini hasa kilisababisha au nini ilikuwa nguvu ya Singida hadi sasa hivi kuweza kusimama sehemu hii ambayo imesimama?
nguvu ya Singida labda sema wachezaji walikuwa wanajitambua, walikuwa wanajielewa, walikuwa wanapambana ili yani lengo kubwa la Singida ilikuwa ni kufika kwenye top 3. Kwa hiyo top 3 walifeli, basi tukawa top 5.
Sasa katika kufeli hapo hapo tuachane na katika kufeli. Nguvu yenu sasa hivi ambayo ipo msimu huu unadhani inaweza kapushi kafika hadi pale top 3?
Inawezekana kwa sababu labda naweza nikasema sasa hivi tupo niseme damu changa nyingi.
Sababu gani?
Naona na kingine ambacho kinaweza ikafanya kikawezekana, kila mchezaji tupo hapa, kila mtu yupo kwenye ajira yake. Kwa hiyo ukiwa kwenye ajira lazima ujitahidi upambane, walau hata timu kama itakuwa kwenye top 2 hapa top 3 fresh pale, yani unaweza ukaangaliwa kwa macho mawili, sio uangalie kwa jicho moja, kwa macho mawili nikimaanisha dunia nzima au Afrika nzima inaweza kuwa inakuangalia.
Unamfahamu Jokate?
Namfahamu Jokate ila sijawahi kumuona.
Ushawahi kumsikia?
Namsikiaga tu.
Instagram yake unamtazama?
Hata sina jina lake kwenye Instagram.
Picha yake unaijua hivi?
Hata nikimuona hapa siwezi kumjua, hata akipita pale siwezi kumfahamu.
Kipande.
Mjomba Kennedy,
Kweli mimi nasema kwa sababu sikia, unajua mimi nipo tofauti sana. Unaweza ukaniambia kwamba kwanza ninajua sana maarufu sijui Alikiba, Diamond na nani huyu mbunge huyu wa Kisarawe huyu aliyechaguliwa
mbunge wa Kisarawe.
no, sio mbunge huyu, mkuu wa wilaya nani huyu?
Jokate.
Ndio huyo huyo.
Ambaye tunasema ni mwamba, wewe ukipita hapo unaweza usimjue. Unajisikiaje na hali?
Poa kabisa.
Msimu uliopita ulikuwa Mbao na msimu huu pia upo Singida. Ipi tofauti kati ya Mbao na Singida? Ndogo tu.
Kwa sababu ile Singida, yani Singida ile Mbao.
Hiyo ni jina tofauti. Ndio sifa kubwa ambayo inatenganisha hivi vitu vipi.
Umesema kitu kidogo, kwa hiyo tofauti yake jina kwanza hadi hapo. Hii Singida ile Mbao.
Ile ni Singida, hii Mbao.
Hii Singida ile Mbao.
Ile Mbao, hii Singida.
Wanzingua.
Tofauti ya ukiacha tofauti ndogo, tofauti kubwa sana kabisa ambayo ni ya tofauti kati ya Singida na Mbao ni ipi?
Vitu viko vingi kwa sababu vitu vingi. Singida timu kubwa kuliko Mbao kwenye kila kitu, kifedha, kinini. Kwa hiyo tofauti upo, vitu vingine vya ndani siwezi kuongelea.
Okay, unaionaje Singida msimu unaofuata?
Itafanya vizuri sana.
Kwa sababu gani?
Ina wachezaji wazuri.
Kama mwingine mwingine mwingine, hamna mchezaji mbovu hapo.
Mimi, Tiba, Maganga, Jamali. Hamna mchezaji mbovu hapo.
Kwa hiyo unahisi Singida itapush itaenda mbali zaidi.
Itachukua ubingwa.
Unasema?
Itachukua ubingwa.
Kwa nini unahisi itachukua ubingwa?
Kwa sababu na wachezaji wazuri.
Hiyo inasaidia?
Ndio.
Hamna sababu nyingine.
Hamna.
Kwa ukiwa na wachezaji wazuri na tujitume.
Haiwezekani mwe wachezaji wazuri afu tena msijitume. Mchezaji mzuri anaanzia kwenye kila kitu, sio
Mfano umetua pale wapi? Tuseme umetua nchi yote ile ya Ulaya, sawa eh? Tuseme England au Spain hapa. Wapi unapenda kutua? Ni ghafla tu hapo umefumba macho kufumbua upo Spain hapa. Una hiyo ushawahi kuota hiyo ndoto?
Shai.
Mara mwisho kuota hiyo ndoto ni lini?
Jana.
Uliota ni pap umetua Spain.
Manchester ni yote imetua.
Spain nasema.
Spain hamna.
England. Kwa hiyo tuseme umetua hapa Chelsea huku Manchester unaenda kwa kipi hasa?
Manchester. Ndio timu ninayoipenda.
Mbona Manchester mbovu?
Mimi ndo naipenda hivyo hivyo.
Inshallah utafika siku moja. Katika watumiaji wazuri wa Snapchat na Instagram ni huyu bwana Habibu Haji Kiyombo. Una followers wangapi?
Sijui. Sijaangalia.
Hem, tazama chap chap kile. Kila siku wanaongezeka. Wanafika labda 100,000.
Ngoja niangalie. Ngoja niangalie.
Wapo wangapi?
25K.
25K. Nyingi sana hiyo. Instagram yako wewe unaitumiaje?
Matumizi yangu binafsi
Kama
kuposti picha na vitu vingine vingi.
Unahisi hiyo Instagram yako ukiibadilisha kidogo ikawa brand nyingine hivi, inaweza kukuingizia kitu chochote kile?
Inawezekana.
Ushawahi kujaribu?
Bado ila nategemea kufanya hivyo.
Kitu gani ambacho umepanda labda kufanya?
Vitu vingi watu wataona tu.
Kama
Siwezi kuviongelea kwa sababu havijaa tayari.
haijawa open sana Instagram yako.
Iko open but ndio hivyo yani. Vitu vikiwa fresh watu watajua.
Okay. Kule nilipotoka kuna maswali wamenipindisha pindisha hivi, mambo ya familia familia nini. Umeoa kwanza?
Sijaoa.
Una mchumba?
Naye.
Anaitwa nani?
Nani?
Na?
Jina yake hamna, siwezi kutaja.
Anaitwa nani?
Siwezi kutaja jina.
Yupoje yani labda hivi, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba?
Size ya kati.
Size ya kati ndo ipi?
Size ya kati tu.
Size ya kati ndo ipi?
Sio mrefu sana, sio mfupi sana, sio mnene, sio pendi kuweka mambo yangu hadharani.
Modo hivi, modo. Ushawahi kumpost?
Sijawahi.
Je, kashawahi kukupost Instagram?
Sikumbuki.
Mara mwisho lini ulikutana naye?
Kabla sijaja huku kambini.
Mshawahi kupiga picha? Bwana, katika kumalizia nipo na Boniphace Maganga. BM. Boni. Mambo vipi bro?
Poa poa kabisa.
Toa sauti basi.
Mambo poa.
Mambo poa. Wewe ni muumini sana wa nini wanaita? Upande wa pili wa nini?
Dini au Roman Catholic.
Upande wa dini. Roman Catholic. Sifa ya Roman nini?
Upendo, ushirikiano na kumwomba Mungu sana.
Ila hapa kuna watu nimewauliza hapa akiwepo Habibu amesema kuna maswali nilimuuliza. Sawa, hiyo upande wako wewe. Nilimgusia kidogo kuhusu wewe. Sema wewe ni mtu ambaye una upendo kabisa.
So kweli inategemeana upendo katika mambo gani.
Kuna vitu ambavyo unaweza ukampenda ukaweka upendo na hamna upendo.
Kama mtu anafanya kitu ambacho sikipendi, siwezi kuwa na upendo naye. Kama ana tabia ambazo sipendi, siwezi kuwa na upendo naye.
Wewe una huruma.
Huruma ninayo ndio.
Unaweza kunihurumia?
Kama una kitu ambacho kinatia huruma lazima nikuhurumie.
Jinsi hapa nilipo sasa hivi nikwambia bwana nihurumie mimi sasa hivi. Unaweza kunihurumia?
Nitakuhurumia ndio, kwa sababu nywele zako hazieleweki yani zilivyo. Kwa hiyo naweza nikakuhurumia.
Mkanihurumia mimi kwa sababu ya nywele zangu.
Nywele zako zimekaa kama chizi chizi hivi.
Wewe ushawahi kuwa na mpango au kuhisi kuwa na rasta?
Sijawahi fikiria hata.
Sio rasta tu, yani nywele zozote zile, style ya nywele yote.
Style kawaida, hata kama hapa sina style kwa hii sijui punk, mimi nilienda kunyoa tu, niliona sehemu nikaenda kunyoa.
Hiyo inaitwaje hiyo? Kwa hiyo hiyo umenyoa tu ingawa hujui wala nini.
Sijui jina lake.
Okay, msimu uliopita ulikuwa Mbao. Sawa? Na msimu upo Singida. Ukiitazama Singida, sawa? Unahisi au kwa mawazo yako wewe na jinsi ambavyo unavyoiona Singida, wachezaji jinsi walivyo, staff na vitu vingine vyote, mnaiona Singida ikifika mahali gani kwa msimu ambao unakuja?
Kwanza na imani nao kubwa sana kwa jinsi nikiangalia katika mashindano machache ambayo imeshiriki hasa baada ya ligi kuisha, hususan kama yale ya SportPesa yaliyofanyika Kenya na Kagame, naona ni timu ambayo itafanya vizuri sana katika msimu huu unaokuja, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nahisi itafanya vizuri, itakuwa katika nafasi za juu.
Okay. Kwa hiyo unahisi Singida inaweza ikapush, inaweza ikafika nafasi tatu za juu.
Inawezekana kabisa kwa sababu ina watu ambao wanajituma, watu wanajitolea, watu ambao wanakiwa mafanikio, kwa hiyo na uhakika watafanya vizuri.
Wewe ushawahi kuogopa mechi?
Kipindi cha nyuma sana kabla sijaanza kucheza ligi kuu ndo niliwahi kuogopa. Lakini
Mechi gani ambayo ulikuwa ushawahi kuogopa?
ilikuwa kipindi cha Umiseta huko Sikopa Coca-Cola kitambo sana.
Sasa hivi uogopi mechi yoyote?
Sijawahi hata kuogopa mechi yoyote.
Una uhakika?
100%.
Ah, okay, sawa. Bwana, tukiachana na mambo ya mpira, sawa eh? Tuje mambo ya una familia kwanza?
Familia ninayo, na baba na mama na kaka na wadogo.
Okay, ushaoa.
Sijabahatika bado.
Una mchumba?
Sijabahatika bado.
Una demu?
Sijabahatika pia.
Sikiliza, usimdanganye. Mimi maisha yako bro nayajua. Unakumbuka mwanzoni umesema sifa ya dhehebu lako nini?
Nakumbuka.
Sasa hivi mbona unapinda?
Kwa sababu sijapinda, nimeongea ukweli, kwa sababu sijaruhusiwa, kwa sababu ni makubaliano yangu baina mimi na yeye. Kwa aliniambia nisimtaje sasa hivi mpaka pale atakapokuwa hadharani mambo yani.
Sawa, tukiachana nayo. Wewe ni mtumiaji mzuri sana Facebook na Instagram.
Ndio sana.
Instagram yako jinsi ilivyo bro, una followers wangapi?
So wengi sana. Si 2000 kitu kama hicho.
Ah, uongo.
2000 kweli.
Binda najua una followers wangapi.
2000.
Katika 2000 unajua jinsi walivyo. Yaani wanawake upande gani na wanaume?
Sijafuatilia sana. Wengi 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 yani ni washikaji wengi.
Ngoja sasa nikwambie. Katika Instagram yako wewe bro, mimi nilivyokufuatilia sawa. Nikiangalia watu wanao comments pale. Wewe ukishaweka picha tu, watu wanao comments pale chini pale, asilimia nyingi sana ni wanawake.
So kweli.
Alafu wengi sana ni wale walioolewa wana familia zao.
So kweli. So kweli.
Kwamba unabisha kwamba ama yani
Yani mimi Instagram ni ya kwangu, kwa nashangaa wewe unanibishia. Ni account
nafuatilia, mimi sinaona, mimi naangalia. Wewe sikiza, wewe ukiweka picha pale, mimi nafuatilia chini jinsi ilivyo. Yaani naangalia kabisa pale.
So
Boniphace Maganga, hii post chini zile comments naangalia. Zingine hadi wewe unakuwa unafuta.
kwanza asilimia kubwa ya watu wanao comment yani ni jinsia ya kiume yani. Jinsia ya kiume.
Hajawahi jinsia ya kike ku comment katika picha yako.
Nimesema asilimia kubwa.
Asilimia ndogo wanawake. Wapo katika asilimia ndogo, mimi ngoja, ndio wapo katika asilimia ndogo nasemaje?
Yani inaweza kuwa
Wengi wanao comment wale nani asilimia ndogo, wengi ni wanawake na wameolewa na wana familia zao.
na hapana, sio kweli.
Kwa hiyo ni wanawake, inaelekea wanawake wakubwa sana wanakuadmire sana, yani wanakukubali sana. Inawezekana labda hujaelewa swali langu.
Sijawahi.
Si lazima yani uko ambapo unataka kwenda mimi sipo. Yaani inawezekana wanakubali sana kazi yako ambayo unafanya.
Inawezekana, lakini sijawahi kuona wakicomment watu wao na wataja wewe.
Hawajawahi pia kuku inbox huko kukudia.
Masela yani wengi ndo wananicomment, yani wanani inbox yani mimi nakwambia ukweli yani.
Kuwa mkweli brother.
Sijawahi kufuatwa sio na mama au sio nani sio kwenye hamna, sijawahi.
Kwa hiyo mama wakubali.
Namkubali mama yangu.
Wamama wengine
Wengine nawakubali pia ni kama wazazi hao.
hao wabongo ambao wanaita wanaolea vijana nanili.
Anaendelea mama yangu tu.
Hajawahi mama mwingine kutokea pembeni, sio kukulea kabisa, kukubeba mgongoni. Yaani yeye umpe mapenzi, umpe kila kitu yeye, yani wewe shida yako anamaliza. Unajua kupata hela hivi kidogo kidogo nini bana, kuna shida hivi.
Shida gani? Shida gani? Shida yangu timu yangu ndo inamalizia matatizo hayo.
Kwa hiyo muda wote kila shida yako anamaliza tena.
Sina.
Hata kama timu haipo kempu, yani ligi imeisha, shida yako pia anamaliza tena.
Na mimi mwenyewe sinakuwa na pocket money yangu, kwa hiyo inakuwa inanisaidia.
Sawa, uko na pocket money. Sisi binadamu kuna muda wa kuishiwa. Kwa hiyo kuna muda ambao uishiwe bro.
Nikiishiwa na wacheki wanangu yani sana, wanangu wananisaidia.
Kwa hiyo wewe wanawake una habari nao.
Sina yani.
Muri SMV ameoa?
Ameoa mwanangu.
Akafuata rasta mwanamke.
Ah, umeona kwamba yale kwamba mkeo kapenda last.
Ah, hamna, kwanza hapendi yeye, mke wangu ana swali sana, kwa hiyo hapendi rasta. Sema mimi mwenyewe ndo na force tu.
Kwako unarudi saa ngapi? Yani ukiwa nyumbani kwako unarudi saa ngapi?
Saa 1. Ah, napenda kusikiza music, napenda kuangalia video za wachezaji hivyo.
Haya, okay. Bwana, tulikuwa katika klabu ya Singida na tulikuwa na baadhi ya wachezaji wa Singida, tulikuwa tunapiga piga story hapa na washikaji nini na nini. Tunashukuru sana kwa muda wako na kukaribisha tena na tena, ungana nasi kupitia msimu unaokuja 2018 2019. Tutafanya vyema zaidi na zaidi zaidi. Nikushukuru sana, ulikuwa nami Jamal Mwambeleko.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.